Sema amenikera. Ni katika vitu ambavyo leo kimsa niseme Haji Manara amenikera. Haji Manara nataka niambie au aniambie mashabiki wa Yanga na waniambie viongozi wa Yanga, Haji Manara kwenye Yanga ni nani?
Mjumbe amesema, mjumbe wa kamati.
Yeye mjumbe wa nini? Amechaguliwa lini au ameteuliwa lini?
Sasa mambo ya Yanga ndugu yangu Malaika hayo.
Na nisikize vizuri. Ally Kamwe hajaongea. Engineer hajaongea. Na Bosota hajaongea. Viongozi ambapo msemaji mkuu hajaongea. Mimi niwaambie, Haji Manara ajitafakari, asitafute umaarufu au kutafuta bifu.
Sasa maarufu kwa jina lake maarufu
Anaongeza umaarufu kwa sababu gani? Yule ametengeneza bifu lake lile, kaendeleza bifu la yeye dhidi ya Ekaria, lakini sio kwamba kaongea vitu vya msingi. Hapana. Nikuulize swali, yule Haji Manara hajaelewa neno la sinema.
kwamba sinema wakaangalia sinema kwamba
Wakacheze, amesema mkacheze sinema.
sinema
Sinema maana yake nini?
si movie.
Sio ni movie, maana yake ni mchezo wa uongo. Ina maana kwamba Yanga wanacheza angaisha bwege, mchezo wa kuigiza, kwamba yani wao wanaigiza, viongozi wao wanajua nini kinachojiri, sawa, lakini wanatumia namna ile ile, sawa, kuweza kuaminisha mashabiki zao, kuaminisha wanachama wao, kuonekana wao ni bora, kumbe si bora. Unaona? Sio waonekana wao ni bora, kumbe sio bora. Mimi niwaeleze leo, mmeona humo ndani, leo mmeona humo ndani mashabiki wa Yanga wanapiga makelele, wanasema hawataki bodi ya ligi, na humo ndani wameingia kwa ajili ya bodi ya ligi, lakini pia bado wanaimba bodi ya ligi hawataki, huku wanakunywa visungula. Waache mashabiki wa Yanga kutumia visungula.
Kwa mashabiki wa Yanga kama wanafungula.
Mashabiki wa Yanga kinachowaharimu ni visungula, yaani mashabiki wao, na hata Haji Manara kisungula anatumia. Kwa sababu gani? Asingeweza kuepuka neno lile, hajaelewa. Wasanii waigizaji wenyewe hawajaongea kumshutumu Wallace Karia kwamba amekosea. Wamejua kwamba sinema zetu maana yake ni kuigiza. Kwa Yanga wanachokifanya wanakijua. Kwa waache mbwembwe, waache uhuru. Manara kiuhalisia, mimi nasema kabisa kiuhalisia, Haji Manara wewe umekosea tena, anapaswa asimame amuombe radhi Wallace Karia, kwa sababu yule ni ndugu yake, lakini pia atambue kwamba hajakosea akaza sinema.
Amesema yuko radhi afungiwe hata mara 1000.
Ndio akili yake, huo ndio uwezo wako kufikia, umeishia hapo. Lakini kwa mtu yoyote ambaye mwenye akili hawezi kuongea kusema yuko lazi afungiwe hata mara 100, na wakati huo anaamini kabisa kwamba yeye amefanya makosa. Ndugu mwandishi wa habari na Tanzania, Haji Manara ajitakase, hajajua nini anachoongea. Maana sinema zetu hajajua maana yake nini. Yeye amejua kama Yanga ametukanwa, amejua kama Kaba Yanga ametukana, yule rais hajatukana. Yaani Haji Manara ni sawa tunamuona kama wa Makonde. Wa Makonde wana neno moja wanatumiaga.
Neno gani?
Wanasemaga nyani akimuona ngedere yuko mbele, nyani anamcheka ngedere, anamwambia hujavaa. Zumadhuri, lakini kumbe mwenyewe akitangulia na pia mbele pia hajavaa. Kwa hiyo wote wako uchi. Kwa hiyo Simba na Yanga Haji Manara haelewi, lakini sio kwamba haelewi, anaelewa, lakini Haji Manara anaingiza bifu la yeye dhidi ya Wallace Karia. Sasa aache kuingiza bifu.
Kwa hiyo amechanganya Yanga na Wallace Karia, bifu lake na Wallace Karia.
Yes. Kwa kiuhalisia naomba kabisa kwamba Haji Manara asituingize kwenye bifu, asiwaingize mashabiki wa Yanga kwenye bifu. Na mmeona hapa tayari kwamba mashabiki wa Yanga wameshakula ndimu. Tumadhule tayari wamechanganyikiwa kwa sababu ya nani?
Wamechanganyikiwa kweli.
Haji Manara. Msemaji wao mkuu Ali Kamwe hajaongea, wao wameongea. Na sio kuongea pekee yao, wanapiga makelele ndani. Waache kutumia visungula mashabiki wa Yanga, vitawaharibu akili. Tumadhule waache kutumia visungula mashabiki wa Yanga, vitaharibu akili. Huu mpira viongozi wa Yanga wanajua nini maana ya mpira, na wanajua kwamba hii Yanga mechi imeanzishwa kwa sababu gani. Nikuulize swali moja tu. Sawa. Ile mechi Yanga yale alipeleka timu kule. Sawa. Baada ya kupeleka timu kule alikuta kina nani?
Wapi?
Uwanjani. Si ndio Yanga si yuko sahihi? Alipoingiza timu kule alimkuta nani uwanjani?
Ndio huko Mkapa.
Si ndio hapo kwa Mkapa?
Hajakuta mtu yoyote.
Je, bodi ya ligi imeandaa nini pale? Sasa yeye anasemaje kusema kwamba anadai pointi 3 kama sio upungufu wa akili? National Ahli wao wamenyang'anya pointi 3 kwa sababu gani? Wamegomea mchezo ambao kwa tayari kwamba uko ndani.
Malaika pole.
Asante, asante, asante.
Bahati iko upande wenu leo.
Ana ni kweli. Alafu ndugu mwandishi wa habari uko vizuri sana. Nafikiri soka umeliona. Nikiuhalisia ni kweli Simba Sports Club sana tumepiga shoot on target nyingi, tumepiga shoot off target nyingi, lakini pia tumeongoza kwa ball position, lakini pia tumeongoza kupiga pasi nyingi sana.
Simba mmetengeneza nafasi nyingi sana.
Kwa hiyo tumeongoza kutengeneza mashambulizi mengi sana. Kwa hiyo kwamba ni Simba Queens leo tu haikuwa bahati yetu. Bahati ilikuwa kwa nani? Kwa mtani wetu. Amebahatika, amepata nafasi, ameitumia. Alhamdulillah, hatuna namna nyingi ya kufanya.
Mmekwama wapi?
Tumekwama kwenye umaliziaji.
Kwamba ni kweli hamna striker.
Sio swala tuna striker.
Teka la boli hamna.
Sio swala tuna striker.
Kwenye umaliziaji mko F.
Hapana, nikuulize swali, ndugu mwandishi wa habari na Tanzania wote. Anaongoza hili ligi ni nani?
Ni Yanga. I mean sasa inakuwa JKT kama atashinda mchezo wake.
Mpaka ashinde.
Yes.
Sawa, mpaka sasa hivi anaongoza nani?
Ni Simba.
Tuna pointi 34. Anayefuata nani? Ni Chris ambaye JKT.
JKT
Hao tukiangalia pointi ngapi? 32. Wakishinda watakaa juu kwa pointi moja.
Moja.
Yanga iko chini sana, Yanga Queens.
Nafasi ya 4.
Sawa, yaani yeye kwamba anaigongania nafasi ya tatu, kwa hiyo sasa tuwezi kumwazima. Ndio maana mchezo wetu tulikuwa tunatafuta sare, either way tushinde. Lakini bahati mbaya haijatokea, basi hatuna namna.
Mmesikia jana Haji Manara?
Eh?
Haji Manara.
Haji Manara kiwalisema amenikera. Hii katika vitu ambavyo leo kimsa niseme Haji Manara amenikera. Haji Manara nataka niambie au aniambie mashabiki wa Yanga na waniambie viongozi wa Yanga, Haji Manara kwenye Yanga ni nani?
Mjumbe amesema.
Yeye mjumbe wa nini?
Mjumbe anataka kamati.
Amechaguliwa lini au ameteuliwa lini?
Sasa mambo ya Yanga ndugu yangu Malaika hayo.
Na nisikize vizuri. Ali Kamwe hajaongea. Engineer hajaongea. Na Bosota hajaongea. Viongozi ambapo msemaji mkuu hajaongea. Mimi niwaambie, Haji Manara ajitafakari, asitafute umaarufu au kutafuta bifu.
Sasa maarufu Haji Manara maarufu
Anaongeza umaarufu kwa sababu gani? Yule ametengeneza bifu lake lile kaendeleza bifu la yeye dhidi ya Ekaria. Lakini sio kwamba kaongea vitu vya msingi, hapana. Nikuulize swali. Yule Haji Manara hajaelewa neno la sinema.
kwamba sinema wakaangalia sinema kwamba
Wakacheze, amesema mkacheze sinema.
sinema
Sinema maana yake nini?
si movie.
Sio ni movie. Maana yake ni mchezo wa uongo. Ina maana kwamba Yanga wanacheza angaisha bwege, mchezo wa kuigiza, kwamba yani wao wanaigiza. Viongozi wao wanajua nini kinachojiri, sawa, lakini wanatumia namna ile ile, sawa, kuweza kuaminisha mashabiki zao, kuaminisha wanachama wao, kuonekana wao ni bora, kumbe si bora. Unaona? Sio waonekana wao ni bora, kumbe sio bora. Mimi niwaeleze. Leo mmeona humo ndani. Leo mmeona humo ndani. Mashabiki wa Yanga wanapiga makelele, wanasema hawataki bodi ya ligi. Na humo ndani wameingia kwa ajili ya bodi ya ligi. Lakini pia bado wanaimba bodi ya ligi hawataki, huku wanakunywa visungula. Waache mashabiki wao kutumia visungula.
Kwa mashabiki wa Yanga kwamba wanafungula.
Mashabiki wa Yanga kinachowagharimu ni visungula. Yaani mashabiki wao na hata Haji Manara kisungula anatumia kwa sababu gani? Asingeweza kuepuka neno lile. Hajaelewa. Wasanii waigizaji wenyewe hawajaongea kumshutumu Wallace Karia kama amekosea. Wamejua kwamba sinema zetu maana yake ni kuigiza. Kwa Yanga wanachokifanya wanakijua. Kwa waache mbwembwe, waache uhuru. Manara kiuhalisia, mimi nasema kabisa kiuhalisia, Haji Manara wewe umekosea tena, anapaswa asimame amuombe radhi Wallace Karia kwa sababu yule ni